Sikiliza nikwambie, niseme tena na watu wanielewe. Kati ya Harmonize na Kajala pale hakuna ndoa. Hata yule mtoto kujisogeza karibu na Harmonize kumuita baba, huyo nani anaitwa nani binti yule?
Mwanao Paula.
Paula. Paula kwanza hapaswi kumuita baba Harmonize kwa sababu baba yake tunamjua. Anaitwa P-Funk aka Majani. Na vile vile Harmonize hana sifa ya kuitwa baba mdogo. Neno baba mdogo inatokana nani? Na kaka, watu wa damu wa ukoo. Hata kama ni jamaa. Sasa lakini Harmonize ili aitwe baba wa kambo, baba mdogo, lazima kwanza Kajala amuoe. Na Harmonize hana mpango wa kuoa leo wala kesho.
Mwana Has_billion, nimepata nafasi ya kuweza kukutana na mchungaji wa taifa Nabii Mashimo, mmoja kati ya wachungaji ambao walizungumzia mambo mengi kuhusiana na mahusiano kati ya Kajala pamoja na Harmonize, na leo ni naye kuweza kumuuliza baadhi ya mambo machache kidogo, maana tumeona wakati mahusiano yanaendelea Paula amejiweka tena karibu na Harmonize. By the way, kwanza Mheshimiwa mchungaji, salama?
Salamu, habari ya kwako?
Nashukuru Mungu niko poa, sijajua wewe na huduma zako.
Mimi si jambo, namshukuru Mungu wa neema, anatenda na anafanya makuu kwa ajili yangu.
Umekuwa busy sana, najitahidi kutafuta nafasi ya kupiga na wewe at least interview, sikupati siku hizi.
Tuna maandalizi ya Ngurumo ya Upako Marathon 2022. Ngurumo ya Upako Matembezi Marathon 2022 jijini Arusha. Kwa niko busy kidogo kwa ajili ya maandalizi hayo.
Ambayo inafanyika Arusha.
Arusha kwenye viwanja vya Gymkhana au vya Mgambo karibu na Mahakama Kuu ya Arusha.
Yeah, okay. Kwa nini Arusha bwana, na sio Mbeya, sio Mtwara na sio Dar es Salaam pia?
Dar es Salaam tushafanya na ulikuwepo, tukafanya matembezi na wewe kama mwandishi habari ulikuwepo, tukafanya matembezi ya kilomita kama 21 hivi tulitembea pale, na sasa ni zamu ya Arusha. Lengo na mazumuni ni kuendelea kumpongeza Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Joe Devi kwa mambo mengi makubwa anayoyafanya. Kwa hiyo ile Ngurumo ya Upako Matembezi Marathon pia ni kwa ajili ya kumshukuru na kumpongeza nabii.
By the way, moja kati ya vitu ambavyo pia nimelazimika kuweza kutamani kukuuliza kwa sababu ulivizungumzia mwanzoni ni mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Kuna watu ambao walikuwa wanasema yale mahusiano sio mahusiano na yale mahusiano ni utapeli ambao unaendelea, wanaibiana pesa. Lakini tunaona tokea mahusiano yameanzishwa mpaka leo yanazidi kusonga. Unafundisha sana masuala ya mahusiano, una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Anasonga kwenda wapi? Kwenda kablini?
Yaani siku zinazidi kwenda.
Hizo ni sikiliza nikwambie. Niseme tena na watu wanielewe. Kati ya Harmonize na Kajala pale hakuna ndoa. Hata yule mtoto kujisogeza karibu na Harmonize kumuita baba, huyo nani anaitwa nani binti yule?
Mwanao Paula.
Paula. Paula kwanza hapaswi kumuita baba Harmonize kwa sababu baba yake tunamjua. Anaitwa P-Funk aka Majani. Na vile vile Harmonize hana sifa ya kuitwa baba mdogo. Neno baba mdogo inatokana nani? Na kaka, watu wa damu wa ukoo. Hata kama ni jamaa. Sasa lakini Harmonize ili aitwe baba wa kambo, baba mdogo, lazima kwanza Kajala amuoe. Na Harmonize hana mpango wa kuoa leo wala kesho. Hilo liko wazi. Kwa hiyo ninachokisema mimi ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo Watanzania wasitarajie kwamba kuna ndoa pale. Kila mmoja yupo kucheza pati yake. Harmonize kucheza pati ya kutumia nyota Kajala, na Kajala kucheza pati ya kuvuna mafanikio ya Harmonize.
Hapo panakuwa ni pazito kidogo. Yaani Kajala anakula pesa za Hamo na Harmonize anatumia nyota ya Kajala.
Yes.
Harmonize anatumia vipi nyota ya Kajala wakati tunamuona ni mkubwa kwenye karibia kila kitu kuliko Kajala?
Sikiliza blaza. Unajua kuna mtu msomi, mtu amesoma na PhD lakini ana akili. Unajua kuna mtu msomi ni profesa lakini ana akili.
Unajua kuona? Na Tanzania tuna wasomi wengi ambao ni wasomi lakini hawana, au ni wasomi ambao hawajaelimika. Tanzania inaongoza, umeelewa vizuri, kuwa na wasomi ambao hawajaelimika. Msomi ambaye hajaelimika ni yule ambaye asiyejua mahitaji ya jamii inayomzunguka. Maana ya msomi amesoma ila hajaelimika. Na mimi sijasoma kabisa, lakini na ufahamu nimeelimika. Kwa kuna ndio ukiangalia leo mtu anayesoma darasa la 7 ana mali, ana ukwasi, hana elimu, lakini profesa mpaka leo yupo kwenye nyumba za kupanga na za serikali, ni profesa.
Turudi sasa kwa Harmonize na Kajala. Harmonize anatumia vipi nyota ya Kajala?
Na ndio maana nakuja hapo, hilo ni jambo la kiroho, kulielewa ni kazi ngumu sana. Na kuna Watanzania wanaoniangalia leo hapa, umeelewa, kwenye hii HB TV wako wanaoniangalia sana, lakini hawaelewi ninachokisema. Na wengine wakati mtukana, wewe mchungaji, wewe mchungaji wa mchongo, huna lolote, lakini ninachokisema mimi ni cha kweli. Yeah.
Okay, sawa. Nadhani kwa Mwanazibini ambaye anakutazama na mimi ambaye pia nilikuwa nakuuliza, kwa sababu umenipeleka kiroho, ni mambo ya kiroho. Wacha tuendelee kufahamu hivyo. Nadhani tukienda deep inaweza kuwa ngumu baadhi ya watu kuelewa. Vipi kwa upande wa Paula? Amwite vipi Harmonize? Kwa sababu mamake ndo yuko pale. Mamake anamuita kila siku mpenzi wake, mme wake. Sometimes sasa hivi anamuita husband kama mume wake. Paula atasimama wapi? Kwa sababu umesema hatakiwi kumuita.
Hapana. Ili amwite baba mdogo au baba wa kambo, lazima wafunge ndoa kwanza, mamake afunge, aolewe. Na Harmonize hana mpango wa kumwoa Kajala leo wala kesho. Umeelewa vizuri? Hilo alipo. Na nataka kujua, siku moja nikiwa nimepumzika majira kama haya, nikiwa ndani ya gari hili Alphard, ambayo mtumishi wa Mungu nabii mkuu alinipa zawadi, nilipata maono. Umeelewa vizuri? Ya kuona sasa hivi Harmonize mambo mengi hayafanyi kwa maamuzi yake, anafanya kwa maamuzi ya Kajala. Na ndio maana hata wito ambao anaitwa Harmonize na nabii mkuu aende kule, umeelewa, kuna ushauri hapo wa kuzuia asiende kule, kwa sababu nabii ana jicho linaloona, lakini nabii mkuu anampenda Harmonize na anampenda kweli kweli. Na Harmonize akienda kwa nabii mkuu, jua ndivyo, kuna mambo atatamkiwa na Mungu atamuinua tena. Saizi unajua siku hizi ndio hilo tu mwandishi,
Kwa hiyo asipoenda sasa hivi huenda mbeleni kuna giza.
kuna parapanda.
Sio giza.
Parapanda. Maana parapanda kuna majuto, kuna kilio na kuna msiba wa fani.
Bwana yeye, Bwana Spiri, unamsikia nabii na mchungaji pia wa taifa Mashimo anavyokiongea ama anachokiongea? Nabaki na maswali mengi sana. By the way, tuachane na hilo. Kwa sasa nadhani umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi tofauti na mwanzoni. Tumeona kama mwanzoni ulikuwa unatumia nguvu nyingi, sasa hivi ni kama imepungua. Jina limeshaanza kutapakaa sana mitandaoni, watu wameshakuona na kukufahamu pia. Hebu tupe kidogo tathmini ya kazi yako sasa hivi, unaizungumzia vipi?
Sasa kama mtu hivi, yani nabii mkuu anitie mafuta, antamkie tamko la mafanikio la ushindi, alafu nitumie nguvu. Hata sasa kuongea kwangu naongea simple tu, kama sauti ya mtoto mchanga. Nangalia tu mwanangu, nabii kashafanya yake. Umeelewa vizuri? Nabii mkuu akikutamkia jambo anakuimarisha. Umeelewa? Nabii mkuu anajua nyota yangu ameisafisha, amenivika vazi la kibali, na neema ya Mungu sasa hivi juu yangu ipo. Kwa nini? Nabii mkuu amefanya kitu. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.